Kisa kimoja kilichotokea mwaka 2017 huko Qatar, katika shirika la ndege la Qatar lililazimika kutua katikati ya safari yake baada ya mwanamke mmoja ambaye alitumia dole gumba la mumewe aliyekuwa amelala kufungua simu yake ya mkononi na kugundua kuwa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwingine. Wanandoa hao na mtoto wao walikuwa wakisafiri kwa ndege kuelekea Bali, Indonesia kwa likizo baada ya kupanda ndege hiyo kutokea jiji la Doha. Mwanamke huyo alimpiga mumewe mara kwa mara baada ya kujua juu ya ukafiri wake, na nahodha wa ndege hiyo alilazimika kusimama bila ratiba huko Chennai nchini India. Wakati wafanyakazi wa ndege hiyo hawakuweza kurejesha utulivu wa mwanamke huyo. Baada ya ndege hiyo kutua Chennai, familia hiyo ilipelekwa katika kituo cha kizuizini katika uwanja huo wa ndege kwa masaa kadhaa kabla ya kupandishwa ndege nyingine kuelekea Kuala Lumpur. Ndege ya shirika la ndege la Qatar iliyofahamika kama QR 962 iliyokuwa ikitoka mjini Doha kwenda Bali ilielekezwa Chennai baada ya rubani huyo kuitaka mamlaka ya uwanja huo wa ndege wa Chennai kuwaruhusu kutua uwanjani hapo, huku akitoa sababu ya abiria wakorofi katika ndege yake. Afisa kutoka kikosi kikuu cha usalama cha uwanja huo cha India aliliambia gazeti la Hindustan Times ambalo mwanzoni liliripoti tukio hilo. Mwanamke huyu na mumewe pamoja na mtoto wao walishushwa na ndege hiyo na baadaye ndege hiyo iliondoka kuelekea mjini Bali. Gazeti hilo lilisema wafanyakazi wa ndege hiyo walishindwa kumtuliza mwanamke huyo ambaye alikuwa ni raia wa Iran. Mwanamke huyo alikuwa amefungua simu ya mumewe kwa kidole gumba wakati mume wake alipokuwa amelala. Na baada ya kugundua kuwa mume wake hakuwa mwaminifu kwake na kwa ndoa yao, basi mwanamke huyo alianza kuleta vurugu kwenye ndege hiyo kwa kumpiga mumewe mara kwa mara. Mwanamke huyo alizua mzozo katika ndege hiyo kwamba rubani huyo alishindwa jambo lingine la kufanya, na wafanyakazi wake waliposhindwa kurejesha utulivu wa mwanamke huyo, basi hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kutua bila kupanga katika uwanja wa ndege wa Chennai nchini India. Na baada ya hapo familia hiyo ilikaa siku nzima katika uwanja huo wa Chennai na baadaye kuondoka kuelekea Malaysia baada ya kupandishwa ndege nyingine ya Batik Airline mnamo saa 10:30 jioni. Tutumie ujumbe mfupi kuhusiana na kisa hiki. Je, ikitokea umefungua simu ya mpenzi wako ama ya mumeo na ukakuta haya kama yaliyomkuta mwanamke huyu, utafanyaje? Na wakati huo mkiwa katikati ya safari yenu? Mimi ni Ivona Sililo.